I said it's dowry payment. Sio ngone mwaitu, sio parental visitation, sio sijui mnazibaptize, sijui sio sijui the African Kamba way of getting married. No, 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 no. I have been explaining and explaining like this.
We, hii udaku nayo lazima tupige kidogo watu wangu. Sasa huyu mwanamke mwanaume anaitwa Emma Shir. Hey, very famous pale kwa TikTok. Sasa anasema kuwa anaenda kulipa mahari and people are very confused. Wanamuuliza, hey, sisi tunaonanga wewe ni kama mwanaume na unavaa tu kama mwanaume. Na tukaona umeoa uko na mzungu. Mbona sasa wewe instead ya upelekee mwanamke mwenzako mahari na wewe ndio umemuoa, wewe mwenyewe ndio unajipelekea mahari? Hey, we kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Sasa huyu mwanamke watu wangu, huyu Emma Shir amekuwa na mzungu. Mzungu, yani mzungu anatoka ng'ambo, anakuja huku Kenya, anamtreat vizuri, nasikia akamnunulia mpaka gari, akamnunulia nyumba, na ni mwanamke. Okay? Na huyu sasa ni mwanamke lakini kuvaa anavaa kama mwanaume na ana act kama mwanaume. Okay? So ile time yenye alisema anapeleka dowry, watu wakakuwa like, sasa gani ndio gani? 'Cause hatuelewi. Sasa wewe si ndio unafaa upeleke ule mwanamke fulani fulani mahari, ule mzungu wako. Sasa ndio watu unasikia wanamuuliza pale na yeye anajaribu kuwa-explainia, lakini watu hawashiki, watu wangu, watu hawanyiti. Ado matiranyita. Ye mwenyewe anajaribu kuambia watu, hata sisi kwa Wakikuyu tunafanya hivyo. As in kama tuseme sasa kama mimi kwetu, mimi ndio first born, okay? Nikae tuseme sijaoreka na watoto wangu maybe wamekuwa wakubwa, ama niko na sisters wenye wako nyuma yangu, okay? Na wale sisters ama tuseme na brothers maybe wanataka waende wakatolee mahali wakatolee mahali nini bibi zao, ama sisters zangu nao wanataka walete mahari kwetu. Sasa kwetu tunasemanga unafaa at least wewe ukiwa the first born upeleke kitu kwanza wewe mwenyewe, hata kama si mingi, lakini at least upeleke kitu ndio ufungulie wengine njia, okay? Na pia huwa ina happen sana, like ukijifeel like maybe hutaki kuolewa na una feel like you are in a position maybe to give your dowry, you can. And that means na wewe pia watoto wako sasa wakikuwa wakubwa, ile dowry yenye wataleta kwako we utaikula bila shida. 'Cause unaona mimi like saizi mimi nikipeleka dowry kwetu ama bwanangu anipelekee dowry kwetu, kama baba yangu hakutolea mamangu dowry, haezi kula ile dowry, okay? That means sasa mimi kama sijapeleka dowry kwetu na mimi na bwanangu hatujapeleka dowry kwetu, mtoto wangu sasa akioreka atake kuleta dowry, sisi hatuwezi kula, ataleta hapa kwetu na sisi tutaichukua tutaipeleka sasa kwetu mahali mimi nimetoka. Hivyo ndio huwa ina happen. Na inasemekananga kuwa kama hutafanya hivyo kuna laana fulani huwa inashika mtu. As in, si kutoa mahali kama yani ile ruracio ikiletwa kwako, that dowry ikiletwa kwako ukule, okay? Itafanya nini? Yani italeta laana fulani hivyo, maybe watoto wako watakuwa na shida, itakuwa ni like curse, na inaweza enda to generation to generation, okay? Isemekanange we ndio hukutoa kitu, we ndio hukutoa mahari, we ndio hukufanya kitu fulani. So inakuanga hivyo. Sasa ndio unasikia Emma Shir ako na mtoto na ako na msichana mkubwa, hata ako na mtoto mwenye wako karibu kutoshana na yeye. Very very tall girl. Au mtoto mzuri sana msichana, lakini behavior zake, nguo zenye anavaa, anavaa tu kama mwanaume kabisa, na pia ni wa hii mrengo ingine. Okay, ni mwanamke anakuwa na mwanamke mwingine, tunawaitanga ni malesbian. Hata hatuwezi sema ni lesbian cause ule yeye mwenyewe ni mwanamke, Lakini character yake in love, sasa wakipendana na mwanamke mwenzake, yeye ana act ni kama mwanaume, okay? Anamfungulia mlango, yani anamfanyia, anafanya yani yeye ni kama mwanaume, okay? But on the other side huwa tunacheka tu 'cause most of the time wanaume ndio huchukuliwa kama they are responsible or they are the head of the family, na wao ndio sana sana unapatanga wana provide sana kuliko wanawake in most cases, si kila mahali, but tunasema in most cases, okay? But pale kwake unapata ule mwanamke ule mzungu, yeye ndio ali provide sana kwake, okay? Na yeye ndio hata huwa ana take that chance ya kutoka mahali anatoka, anakuja mpaka huku Kenya, wanakaa na yeye, unaona wakienda date, wakienda out na yeye and having a lot of fun. Huwa wanaonekana tu wana have fun. He, lakini watu wangu, hiyo hiyo nayo inastua 'cause unajua sasa watu walikuwa na expect maybe Emma Shir atapelekea ule mwanamke mahali, okay? 'Cause hata niliona sijui walikuwa amemfanyia engagement, okay? Sasa yeye ndio alikuwa anafaa apeleke mahali, lakini yeye mwenyewe ameexplain akasema 'cause yeye ako na mtoto msichana, lazima na kuna watu wengine wanamfuata nyuma yake, lazima afanye nini? Lazima apeleke ile mahari. Nikasema haya, kumbe some part of you huwa unajisikia ni kama we ni mwanamke. Hey, dunia itatuonyesha mambo. Part of her inafeel ni kama mwanamke, but part of her inafeel yeye ni kama mwanaume. We, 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 we. Mi siongei sana 'cause hata juzi hapa niliona kuku wangu. Hey, mi ni mkulima, mi ni mfungaji wa kuku and I was like, niliona kuku, yani sina jogoo. Wao kuku wangu ni wale wa grade, okay? So mimi naona kuku anapanda kuku mwingine, yani ni kama jogoo, lakini hawa kuku wote ni wa kutaga and I was like, yo, hii ni gani sasa tena? Hiyo kitu ilinistua mpaka wa leo, yani sijai amini, nikasema we, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Sasa mimi hata yeye siongei sana, but like hey, sometimes nasemanga let me not judge 'cause mimi sijui kitu yenye ina happen kwa hema, 'cause unajua most of the cases unaweza pata wale watu maybe wanachapa content, you never know. But sidhani content mtu anatoka ng'ambo anakuja all the way to here anamtreat vizuri and whatever. Okay, kuna watu pia wanakuwa na marafiki and they treat them good, but sasa hiyo yake inakuwa too much, hata kama ni acting. And how about the people surrounding her? How about the family? Hata kama ni acting, how about her daughter? 'Cause ule msichana, mtoto msichana lazima ako kwa mtandao, lazima anaona kila kitu yenye mamake anasema, okay? Kila kitu yenye mamake anafanya, ana behave, ule mtoto wake anaona. So how about that? So yani mambo zingine zenye watu huwa wanafanya sometimes unaweza kaa tu chini hivi and yani uone hata huwezi elewa. Yani kuelewa ni ngumu, kuelewa ni ngumu. Na ndio unaona watu hata wanajaribu waelewe hiyo mambo ya dowry, hawaelewi hata kidogo. Hawaelewi. Utakuwaje na mwanamke mwenzako na alafu unatuambia hapa we una act kama mwanaume, alafu unatuambia unajipelekea mahali, of which is something good. Si vibaya, si vibaya kujipelekea mahali, it's something good. Ni vizuri 'cause unajua kama uko na pesa and you are in that position yenye una feel yes, yes I can do it, ni poa juu ya kutoa hizo marana and whatever, 'cause unajua okay, this life sometimes inasemanga kuna mambo yenye yo hufanywa, tulipata ikifanywa, okay? Sometimes it's good pia uyafuate, si ati unafuata juu maybe unaogopa ile curse and whatever, but kama ile kitu imekuwa ikifanywa, kama mama yako alitolewa mahali, why not you pia wewe uende at least upeleke. Yani sometimes nasemanga okay, oh yeah, amesema si ile kupeleka shukran venye watu wanasemanga all parent visiting ni kupeleka mahali, lakini mimi kwangu naichukua ni kama ni shukrani unapelekea mzazi wako, juu maybe amekulea, amekufikisha mahali umefika and whatever, okay? Na pia bwanako, Ile maybe kukuoa, na kama si bwanako, hata wewe mwenyewe una feel okay, I have to do this because of my kids. He, lakini mambo ni mengi, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Nituachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.